Bana, leo ni tarehe mosi ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Mikoi KISUGU asubuhi ya leo sisi tumeamua tuanze naye akiwa tayari ameshavalia uzi wake wa Simba Sports msimu wa 25 26. Jayrutty mdhabuni wa jezi ambaye ameshinda tenda hii mara baada ya kumuondoa yule aliyekuwepo kwa msimu uliopita, alikuwa ni Sunderland the only one. Kwanza nijue hali yako iko vipi Mikoi KISUGU?
Niko njema, niko njema sana sana.
Kiafya ubuheri kabisa.
Yaani niko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka na furaha, naamini yawezekana ndio ikawa mara ya pili au mara ya tatu katika maisha yangu kuwa na furaha katika.
Ya kwanza ilikuwa kwenye nini? Kuoa au ilikuwa nini?
Ya kwanza ilikuwa kuoa, kwa namna ambavyo nimepata mwanamke aliyekuwa bora, mwanamke ambaye nilikuwa nimempenda ndani ya nafsi yangu. Mimi na furaha, hilo ilikuwa sherehe ya kwanza.
Okay.
Yes.
Sherehe ya pili leo naiona Deodora pamoja na Jayrutty, ndicho kinachozungumzwa zaidi, lakini uzi uliouvaa sio mgeni kwa watu wa hapa jijini, labda atakuwa kwa watu wa hapa jijini labda atakuwa ni mgeni peke yake, anayeingia ndo ataona uzi huu ni mgeni. Kwako umeupokeaje uzi ambao ulikuwa na minong'ono mingi sana hapa katikati, kuvuja kwake na kuonekana kwamba jezi sio bora mara baada ya kushika kitambaa sasa na kuvaa? Unauonaje uzi wa Simba Sports?
Ya, mimi nachosema kwamba tulichokuwa tunazungumza ndio hiki ambacho kila mmoja sasa hivi anakuja kukiona. Tulipokuwa tunahubiri kuzungumza na nyinyi, kuna baadhi ya watu walikuwa labda sisi tunajua kwamba tunapamba. Lakini tulijua namna ambavyo ubora wa Jayrutty, namna ambavyo tunavyomjua, the way tulijua na kile ambacho anakwenda kukitengeneza kinakwenda kuwa bora. Kwa hiyo hii story nyingi ambazo zimezungumzwa, mambo mengi hapa kati yamefanyaje?
Yameongelewa.
Yametokea. Lakini Waswahili wanasema siku zote lisemwalo lipo kama lipo laja.
Lipo na
Sasa hivi sasa jambo limekuja na jambo liko hadharani. Kuna muda mwingine lazima tuseme namna ambavyo Jayrutty alivyofanya, ametengeneza heshima kubwa wana Simba. Sasa hivi tunatembea mjini kifua mbele. Leo jezi hizi zimezinduliwa jana saa 3 usiku, si ndio?
naam.
Lakini ndio jezi ambazo mjini ziko nyingi kulikoni jezi ambazo zitanguliwa kuzinduliwa na vilabu mbalimbali.
Ulikuwa unakusudia nini Mikoi KISUGU?
Nilikuwa nakusudia ubora wake kwa namna ambavyo watu walivyopokea, kwa namna ambavyo zilivyokwenda sokoni, kwa namna ambavyo zilivyojaa kila kona. Utaona namna ambavyo wana Simba wamepokea jambo lao, na utaona namna ambavyo wana Simba wanafurahia kwa ubora wa jezi zao. Leo hii timu bora lazima ende ikavae jezi bora.
Bora.
Moja, ubora wa jezi huu, kabla tujachukua muda kuzungumza, kwa sababu Jafet lazima niseme ukweli. Nikiamua kutumia muda wa kutoa sifa ya jezi hii, mimi naamini nitatumia masaa 6.
Brother, mbona kitambaa
Moja Jafet, nikwambie ubora wa hii jezi ni vilabu viwili tu kwenye bara la Afrika wamewahi kuvaa. Ya kwanza na Al Ahly, ya pili ni Simba Sports.
Unajipa haki.
Moja, na ndio maana tulisema sio najipa. Wewe simu yako hapo na hela. Bako ni hapa, skani.
Hii tayari tushaskani, nilipokuwa nimeskani nimeona kuna QR hapo.
Skani. Skani. Hii ukiskani wataalamu wanajua na kupeleka kitu inaitwa manufacture. Inakuonyesha namna ambavyo jezi hii ubora wake na wapi imetengenezwa.
Tengeneza.
Hii ni vilabu vichache nafaa. Lakini ubora wa hii jezi, mimi nilipata bahati ya kwenda katika nchi moja katika nchi maarufu duniani. Niliona moja klabu bora duniani wamevaa kitambaa ile timu wanavaa na hii haina tofauti wake.
Wapi sasa, Morocco au Misri? Maana umehitaji Al Ahly. Wapi ulipokwenda?
Kwa mama hapo, kwa mama. Kwa mama Elizabeth, kwa mama.
Wapi? London. Bwana wewe. London wewe KISUGU ulikanyaga lini KISUGU? Mimi najua zako Morocco.
Guys, Jafet, njoo nyumbani nakupa ganda langu passport.
Naam. Muuli upo.
Yes, kuna muda anaweza kusafiri kwa sababu nasafiri na timu mnaniona, lakini kuna muda mimi nasafiri sisafiri na timu, personal nasafiri mwenyewe, wewe huwezi kuniona na mimi siwezi kukaa eti kuweka hadharani kusema namna ambavyo leo mimi nasafiri.
Unasafiri na posta au unasafirije sasa hivi huko tusikokuona sie? Unasafirije?
Jafet, kabla hatujiweka sawa, nimpongeze sana Jayrutty. Sana zaidi ya sana. Ubora wa jezi, waandishi wa habari mmekuwa mashuhuda jana namna ambavyo jezi ilipokwenda kuzinduliwa. Lakini ukiachia ubora, kuna jambo ambalo Jayrutty amelifanya naamini halijawahi kufanywa na mzabuni wote wa jezi katika nchi hii.
Halijawahi.
Kufanywa na mdhamini wote wa jezi katika nchi hii.
Lipi hilo, mtueleze.
Leo hii asubuhi hii nazungumza nanyi waandishi wa habari, jezi za Simba ziko Tanzania nzima au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amedhamiria kufanya biashara.
Na kwa nini amefanya hilo jambo? Kwa sababu ameshirikiana na benki ya Posta, amewapa nafasi ya kuweza kuuza hizo jezi. Posta wao wana vituo aidha wilaya au vya mkoa ndani ya Tanzania nzima, na Posta wamefanya jitihada kuhakikisha vituo vyote vya Posta katika mikoa yote jezi za Simba asubuhi zimeamka zipo.
Shughuli ya Jayrutty hiyo.
Kwa hiyo hii inaonyesha namna ambavyo watu wamedhamiria, namna ambavyo tunakwenda kuonyesha ukubwa wetu. Leo hii mtu wa Sumbawanga anakwenda tu kwenye kituo cha Posta anakuta jezi.
Tayari uzi uko hapo.
Leo hii mtu anatoka anakwenda zake Tabora, anakwenda kwenye kituo cha Posta anapata jezi.
Jezi.
Leo hii mtu anakwenda Mwanza, anakwenda kwenye kituo cha Posta anapata jezi. Leo hii mtu anakwenda Lindi, mimi leo kuna rafiki yangu mmoja akanipigia simu kutoka Lindi, anambia kwangu ushavaa. Umepata wapi? Anambia nimekwenda kwenye kituo cha Posta nimepata jezi yangu. Lakini ukiachia ubora huo, kuna namna ambavyo kila eneo nyeti, kila eneo muhimu la Simba watu wanapata jezi. Lakini turudi katika uasilia wa jezi yenyewe. Kuna muda mwingine kumbe shetani anakuwa mnyenyekevu, anamwamkia mwanadamu.
Sijawahi kuiona hiyo.
Heshima aliyotupa Jayrutty watu wa Simba, sisi ni watu. Wale mashetani nafika mahala watu wamkia, jamani shikamoni. Unauliza shikamoni, anasema hapana, nyinyi mmetupigia bao mwaka huu.
Yani wanapatikana hapa Tanzania mashetani
Mimi katika Uislamu niwahi kusoma siku moja, shetani huwa kuna muda anakubali uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuna muda shetani anakubali uwezo wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu.
Sasa Tanzania shetani amekubali uwezo wa Jayrutty na ubora wa jezi ya Simba.
Mikoi Kisugu. Jayrutty ameongeza thamani kwenye jezi ya Simba Sports kuweka hiyo barcode ya kuweza kuskani na kutambua kama uzi ni rasmi. Lakini makanjanja huwa wanakuwepo, na makanjanja wanapatikana kwa sababu wapo ambao wanataka vya bei rahisi, na hivi vinatokana na wale mashabiki ambao hawapo tayari kujitoa kwa ajili ya klabu yao. Unazungumza nini? Kwa sababu hawa watu pia huwa hata kama litakuwepo udhibiti wa namna gani hawakosi kujipenyeza. Wewe ukiwa sehemu ya mdau, wewe ukiwa influencer, unazungumza lipi katika hili swala?
Kwanza lazima niwaombe sana wana Simba, kwa namna ambavyo Jayrutty alifanya uwekezaji mkubwa kwenye timu yetu, tunastahili tumlinde kwa namna moja au nyingine. Leo Jafet, jezi ya Simba itavaliwa na mwana Simba. Kwa hiyo mwana Simba akiamua kuacha jezi original akaenda kuvaa jezi kanjanja kama jinsi ambavyo ulivyosema, maana yake mwana Simba huyu anakuwa mmoja katika watu ambao wanaisaliti klabu yake.
Okay.
Mwana Simba huyu anakuwa mmojawapo wa kwenda kuisaliti nchi yake. Maana yake unapokwenda kununua jezi ambayo sio original, maana yake kwamba wewe unakwenda kuisaliti klabu yako, kwenda kuikosesha mapato.
Mapato.
Wewe ukaamua kwenda kuvaa jezi kanjanja, amini unakwenda kuisababishia nchi yako ikose mapato. Maana yake katika kitaalamu wetu tunakuita mhujumu uchumi.
Uchumi.
Lakini Jafet, niseme tu jambo moja, hii ni siri. Jayrutty atanisamehe.
Friji aligandishi kaka.
Mimi friji langu aligandishi, lazima nifanyeje? Niseme. Wako watu wa kuchezea lakini sio haya.
Kwa hiyo Jaki unakusudia kumwambia nini?
Wako watu wa kuchezea lakini sio haya.
Waha.
Watapotea. Waswahili wanasema kuna muda maji unaweza kupima kwa nini? Kwa kijiti. Haya maji sio ya kupimwa.
Unazama mazima.
Jayrutty namjua in and out. Uwezo wake naujua. Hawa watu ambao waliodhamiria na kuleta akili ya kutaka kwenda kutengeneza jezi fake, wakati wao umekwisha, umefika. Sasa leo mwana Simba umeshawekewa bako ya kwenda kuswap jezi. Unakwenda na kuonyesha manufacturer kila kitu. Mwana Simba gani unakwenda kununua jezi hata bako ni haina?
Yaani kwamba unakuwa hujapewa hiyo elimu.
Lakini si wana Simba wa sasa. Jafet, Simba ina vitu vitano.
Naam, naam.
Unapozungumza Simba unazungumzia timu bora kwenye bara la Afrika.
Naam.
Unakwenda kuizungumzia Simba ndio timu ambayo inavaa jezi bora kwenye bara la Afrika. Ya pili, eh? Unapozungumzia Simba unakwenda kuzungumzia timu ambayo ndio inavaa jezi bora, ambayo ina brandi ya kuonyesha kampuni gani inafanyaje.
Imetengeneza
Lakini unapozungumzia Simba ndio timu ambayo ina mashabiki bora. Kwa hiyo shabiki bora huwa hakubali kwenda kununua kitu ambacho sio bora.
bora.
Shabiki bora atakwenda kununua kitu bora.
Kwa hiyo sasa hivi hadhi imepanda kidogo. Ile tuzo ukichukua ya African Football League ukaongeza jezi hata bila kombe tayari mnatamba mjini.
Jafeti,
Naam.
tuko katika mwelekeo wa Simba Day, wiki ya Simba Day.
Naam. Naam, naam, naam. Marhaba.
Juzi waandishi mlikuwa mashahidi, tumekwenda kufanya uzinduzi wapi?
Iringa.
Iringa. Wanasimba wale namna ambavyo walivyokwenda kumpokea Ahmed, wanasimba wale walivyokwenda kuwapokea wanasimba wao yao, wanasimba wale walipokwenda kwenye uzinduzi, unaweza ukafikiria kwamba Simba ndio mabingwa wa ligi ya Tanzania bara.
Unaweza kudhani
Hii inaashiria namna ambavyo watu walivyokuwa na mahaba na timu yao.
bado hamjiamini kwamba Simba inaweza kuwa bingwa, lakini mnadhani inaweza ikawa.
Nimesema hivi, unaweza ukadhani Simba imekuwa bingwa, maana yake miaka minne Simba tujapata ubingwa.
Kabisa.
Lakini nani mwenye furaha?
Yaani wenye furaha Young Africans
Yes. Nenda kama angalia mzee Maokoto analia, anakonda.
kwa kosa lipi? Kwa kipi?
Mnashinda lakini mnashinda kiujanja ujanja.
Ndivyo ilivyo kumbe. Kwa hiyo wao hawafurahii ushindi unaopatikana. Mambo mazito.
Niwapongeze sana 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 wana Iringa. Wametufanyia surprise kubwa Iringa. Watu wametokeza kwa wingi kuona namna ambavyo wanakuja kusupport jambo la Simba, uzinduzi wa Simba Day.
Tukisalia kwa wiki ya Simba, niliona comment ya jamaa mmoja anaitwa Ngwale HD. Aka comment pale akasema, sasa naona mmeamua kwenda kushtaki kwenye kaburi la Hans Poppe kwamba kipigo makombe yanakosekana, lakini bado ile Simba ambayo watu walikuwa wanaiwaza wanaiota inaweza kuwapa furaha zaidi ya kumfunga mtani na kutoa kombe haijapatikana. Pengine sasa turejee kwenye hii wiki kilele chake, lakini mwanzo sasa wa ligi kuu soka Tanzania bara,
Nami nimeziona sana hizo comment. Lakini warejee kwenye Taurati, warejee kwenye Injili, warejee kwenye Zaburi, warejee kwenye Qur'an. Hakuna sehemu ilipokatazwa kwenda kwenye makaburi. Laiti kama ingekuwa kuna katazwa watu kwenda kwenye makaburi kwa namna ambavyo watu walivyozikwa, basi mimi naamini hilo poli lisingeweza kushikika katika nchi hii.
hilo la makaburi.
Kwa hiyo watu wanakwenda kusafisha.
Wametafsiri vibaya.
Nakupa homework moja tu.
Naam.
Katika imani ya Kiislamu kuna kitu kinaitwa mfungo tatu. Watu wanakwenda kwenye madhiara hawaendi.
Wanaenda.
Kosa.
Hapana, sio kosa.
Sisi tulikwenda kufagilia kaburi la mzee wetu Hans Poppe.
Okay.
Kwa hiyo wao kama wana comment, wana haki ya kucomment. Ndio sehemu ambapo pekee iliyobakia wao kujiliwaza.
Okay. Dosa njoo, Dosa njoo, Dosa njoo. Dosa njoo. Sisi tunataka tu comment yako kidogo. Hali yako ndugu yangu. Uko vizuri ndugu yangu.
Alhamdulillah, kwa namshukuru Mungu.
Tumeona usitupite hivi hivi Dosa. Uko vizuri kaka.
Niko sawa sawa.
Mambo yanakwenda.
Mungu amesaidia kila kitu.
Sawa bin Sawia.
Bila shaka kila kitu kiko sawa.
Niambie comment yako. Ngoja, ngoja, ngoja nianze.
Kabla ya Dosa, ngoja niache.
Ngoja nimeona Dosa asitupite hivi hivi.
Ngoja kabisa, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja. Dosa mimi kwanza nimshukuru na kumpongeza.
Naam.
Mmoja katika wanadamu wanatumia vizuri viungo ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa Dosa.
Kwa maana ya kinywa chako.
Moja, kiungo chake alichokitumia macho yake kuona, lakini pili anatumia mdomo wake kuzungumza.
Naam.
Macho yake yanampelekea kuona vitu vizuri.
Naam.
Na mmoja katika watu ambao jana walikuwa super doll, Dosa alikuwepo. Nini ambacho Dosa kilichompeleka kule?
Sasa ndo Dosa nipo naye.
No, ngoja.
Wewe niachie uwanja basi. Mbona unataka unibane? Niachie uwanja. Dosa, kwanza tumefurahi kujumuika nasi hapa. Ilikuwa ni swala mahususi kwa ajili ya Kisugu, lakini wewe ni familia tukasema tusikuache hivi hivi. Uzinduzi wa jezi ya Simba Sports umeushuhudia namna ambavyo ubora wa jezi unazungumzwa. Tuanzie hapo. Unatazamaje? Tofauti umeiona baina ya jezi za msimu zilizopita na jezi ya msimu huu?
No comment. No comment.
Yaani no comment kiaje Dosa? Mbona
Nataka kusema kitu kimoja.
ndio.
Kwanza tuwapongeze Jayrutty kwa namna walivyoendesha shughuli zao. Kuhusiana na swala la jezi, wana Simba wana jukumu la kwao wenyewe kusema jezi ni nzuri ama kusema ni jezi ni mbaya.
Au la.
Lakini pia niwaambie wana Simba, kama itakuwa jezi zenu ni nzuri mtavaa wenyewe, na kama itakuwa jezi zenu ni mbaya mtavaa wenyewe.
Wao wenyewe watavaa.
Kwa hiyo ni la kwao, sisi la kwetu tunalo.
La kwao hali.
Sawa sawa.
Sasa ndo tunakwenda ni swala la jezi na wewe ya kwako umeiona, si umeshapata ile Young Africans?
Yeah.
Unayo?
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo sasa unatazama huu uzi, shika kwanza kitambaa. Shika tu kitambaa.
Siwezi kushika.
Hauwezi shika.
Siwezi kushika.
Muonyeshe na barcode.
Ina barcode hii hapa, unaweza ukaskani
Nimekuwepo tangu mkurugenzi nafikiri wa Jayrutty anatoa maelekezo kuhusiana na hizo. Ndio maana nikasema nampongeza sana. Kwa hiyo sitaki kusema moja kwa moja kwamba jezi zao ni bora kuliko timu nyingine, ila nawapongeza kwa namna walivyoendesha shughuli zao.
Ila kwenye orodha ya jezi za vilabu vyenye jezi bora Simba pia inaingia katika hiyo orodha.
No comment, no comment, no comment.
Sasa ndio utusaidie, yani tuelewe kwamba kwenye orodha wewe ukipanga orodha yako jezi ya Simba inaingia katika hivyo vilabu.
No comment, no comment, no comment.
Jafet, kabla kuondoka Dosa nikusaidie kitu kimoja. Dosa mimi ni mdogo wangu sana.
Naam.
Lakini bahati nzuri Dosa ni muumini wa dini ya Kiislamu. Anakumbuka aya moja, hadithi moja kwamba kuna muda mwingine shetani alikubali uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu anaamini kwamba kitamka mbele za watu, jamii itakuja kumuona huyu mtu wa namna gani.
Asante sana.
Kwa hiyo ameogopa kumbe kulisemea hilo tu mbele ya kamera.
Hawezi kusema. Lakini katika viumbe vilivyotoa 250,000 kwenda kushuhudia shughuli ya Simba ni Dosa.
Okay.
Nampongeza sana. Nampongeza sana.
Bana, mimi nikushukuru, zungumza na mashabiki wa Simba Sports wiki ya kwenu, Simba kwenu.
Wakati ni wetu wana Simba. Tuelekea kwenye Simba Day. Jambo ambalo linapendeza zaidi kusupport kila kitu ambacho wana Simba tumeambiwa kutoka kwa msemaji wetu. Lakini kubwa tu niwaambie wana Simba, kama nilivyozungumza awali, jezi za Simba kwa maana jezi mpya zinapatikana katika mikoa yote. Pale ambapo wewe unajua kuna kituo cha posta, nenda pale unapata jezi yako. Utapata jezi kwa bei ya rejareja, lakini pia utapata jezi kwa bei ya juu.
Wapo ambao wanaweza wakamtafuta Kisugu pengine awape msaada wa kupata jezi. Swala hilo linawezekana?
Yes, itakuwa jambo jema, itakuwa jambo jema kwa watu ambao wako nje ya mikoa, wanitafute kwa namba zangu za simu na mimi wanazo, nitawasaidia.
Inawezekana. Unaweza
Lakini wale wa Dar es Salaam, wale wa Dar es Salaam pale posta, pale posta, kwenye vituo vya posta pale, jezi za Simba pia zinapatikana pale.
post.
Lakini wale ambao wanahitaji kwamba niwasaidie, basi 0713 35 57 71.
Huyo ni Mikoi Kisugu, ndivyo anavyomaliza. Asalamu alaykum.